In Kakamega is relieved after the two family members narrowly escaped death in the early morning bus accident at Fort Ternan. The two were among five other family members heading to a burial ceremony in Khayega. William Lusige reports on their story.
It was a sign of relief for a family in Kakamega County whose members survived the road crash. The family was lucky that two of its members who were in the ill-fated bus narrowly escaped death. Several other family members boarded a different bus altogether. The family was traveling upcountry to bury their grandmother, a ceremony scheduled to take place this Saturday.
Gari yao ilichelewa kutoka, walichelewa kutoka. But sisi vile tulifika Nairobi wakasema wameshatoka. Tukawaambia okay, so tumekuwa tukicommunicate nao every ile station yenye tunafika tunawapigia, nyinyi mnaendeleaje? Wakasema they are doing fine.
Dadangu mkubwa akasema sisi tutachukua gari nyingine, lakini sisi tukamwambia sawa. Sisi tulikuwa kwa gari watu watano, ndugu yangu pasta, dada yangu, mimi na wifi yangu.
They have no one to thank other than their maker. How two of their family survived a horrific accident that claimed more than 56 lives will remain a mystery.
Ukipiga simu zao ilikuwa ikiita, all of a sudden ya moja ikakuwa mteja ya huyo Susan. Sasa ya Linda ilikuwa iko on, so kuna mtu akashika.
Alafu nikajaribu kuongea na huyo Linda. Sasa Linda hakuwa anafahamu, lakini aliniambia tu nimevunjika mguu basi, hakuongeza mambo ingine. Na huyu Susan ndio hakuwa anapatikana mahali ambapo ako.
Passengers in the bus were expected to arrive at their destination in Kakamega early Wednesday morning.
Tukawapigia simu tukauliza mko wapi, wakatuambia gari yetu iko mbele yenu, tufuateni tu, tutakutania Khayega tuchukue pikipiki za kwenda nyumbani. Sasa wakati alisema hivyo, kwa muda kidogo simu ikalia, wakasema wamepata accident, watu wamekufa.
Following the development, the family is yet to decide if they'll continue with their grandmother's burial on Saturday. Their injured family members are still admitted in a Kericho hospital. Willie Lusige, KTN News, Kakamega.